Ah, bwana kwanza jamaa wenyewe mimi simjui wala nini, namba zenyewe na mbloku, na baada ya kumbloku alafu mwisho wa siku nitakachokifanya mie sasa. Hata nikiona naye namkataa, hujanituma mkongo kwanza biashara yenyewe biashara haramu, mshenzi mbwa tu. Kwa nini utumie mambo ya kipumbavu bwana? Namkataa hata serikalini. Mbona viatu nani? We binti Musa, mke wangu.
Chachandu oh, chachandu eh.
Yaani kama umekula miguu ya kuku jamani, binti Musa wewe. Unajua mke wangu mimi nimekutoa Tanga, nimehangaika. Nimepita njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu mpaka nafika kwenu. Uziguani huko. Sasa sitaki uzule zule bila taarifa. Hayo umetoka wapi?
Wewe tena. Wewe umetoka hapa unajifanya unamfuata Kisofa mkagombane kwa sababu ya wanawake na wake zenu. Leo hii mimi nimetoka unajifanya umetoka wapi?
Sasa mke wangu unaniambia kwamba wewe mbona umetoka umefuata mambo yako? Umefuata mambo gani sasa? Wewe si nimerudi hapo ndo kuniambia bana alikuja hapa Kisofa. Nimeenda kwa Kisofa mimi huko kwenda kumwashia moto. Lakini huko nitaka nimpasue kweli kweli leo. Wao kaomba msamaha kapiga magoti pale na nini bana, mimi naomba nisamee, yule bana alikuwa mchumba wangu wa zamani. Nikasema sawa. Ndo narudi nyumbani hapa sikukuti. Nakaa hapa nakusubiria wewe unazurura kama unakula miguu ya kuku ya Maputo au Sokoine.
Haya basi mimi nimekuelewa. Mimi nitoka zangu huko kwenye mambo yangu ya vikoba.
Haya. Kama ulikwenda kwenye vikoba sawa.
Karibu sana mjomba. Pia samahani sana. Kwa majina mimi naitwa Isa. Sisi ni vijana ambaye kukosea kwetu si kitu cha kawaida, ila pia ni kitu cha kawaida kwa sababu tupo katika hali ya makuzi. Leo hii hichi unachokiona kimetokea sio kwa makusudio yetu, ila kulingana na mazingira ambayo sisi tumekuwa nayo tumelazimika kufanya kitu ambacho leo hii na kesho ni majuto. Unaweza kujiuliza huyu aliyekuwa mbele yako hapa sasa hivi ni nani yako? Huyu ni mjomba wako, anaitwa Bulldozer.
Okay. Inawezekana kwa maana hata siku ile ya kwanza nilivyomuona huyu, macho yangu yalivutika sana kwa huyu, kwa maana damu ni nzito kuliko maji.
Kama hata hii shilingi 10,000. Wajinga ndio wali wao. Kuna mpuzi mmoja kajikanyaga. Japokuwa kuna dogo kaniibia langu lakini namjua. Ila nataka ukatengeneze samaki. Nenda pale kuna kabucha fulani hivi wanauza samaki wale sato wa kukata vipande bwana. Nenda kanunua shilingi 6,000, shilingi 4,000 hiyo tafuta mkaa wa buku, alafu shilingi 2,000 tafuta mchele, shilingi 1,000 tafuta mafuta. Nitengenezee kitu fulani vya amazing. Mboga iwe mfano wa makange. Alafu mchuzi usiwepo. Unaweka tu wali mkavu unadondoshia samaki wa juu pale. Sawa eh?
Sawa mume wangu.
Mimi nimekwisha kwa huyu mwanamke si kwa sababu gani? Lakini naye ana fujo zake. We, mtu ana fujo, mtu unapa mzigua. Ah, bwana we. Imebaki 10,000, 10,000 naenda kunyia kinibu hii. Hapa natafuta mjomba Masha. Nikimwangalia tembo mtoto. Namtafuta rafiki yangu Pita. Naambia wewe wanangu ndokeni kafu kule. Tundokeni pale kafu, tundokeni kwa dogo pale tukakate kidogo. Nanunulia visimati vya bukubuku wale pale watatu. Mimi nakunywa vizima vizima vitatu. Nikirudi hapa haka nasubiri baba wangu na samaki na lala. Akipiga simu yule jamaa anambia oya we namba uliopiga haipatikani. Au wrong number.
Kuna jambo nilihisi kwake huyu. Sahihi kabisa unachosema. Na huyu aliyelala hapo ni nani?
Na tanguliza tena samahani. Hata huyu aliyelala hapa ni mjomba wako. Na maanisha kwamba ni pacha yake na Bulldozer.
Hebu subiri kwanza. Unamaanisha yule aliyetekwa juzi ndio huyu?
Ndio maana yake. Na ninasikitika kukuambia kwamba huyu ameshapoteza maisha mpaka sasa. Na aliyekuwa anatushinikiza sisi kuyafanya hayo yote ni Funda.
Mimi nafikiri haya Funda kwanza tuyache. Nafikiri kwanza tumchukue huyu kwanza tumpeleke nyumbani. Alafu hayo ya Funda tutayajua baadaye.
Wazee, samahanini sana.
Mimi kwa sasa sipo sawa. Mimi nilikuwa naomba tu nyie muweze kumstiri. Takachojiri nyie mtaniambia.
Ah, sijui mjomba wangu Moses yupo?
Moses hata hayupo.
Aha. Maana baada ya kukutana naye akawa ameniambia kwamba mjomba, muda wowote utakapojisikia karibu nyumbani. Na mimi nikaona sio vibaya kutumia muda huu huu kuja kuua ndege wawili kwa jiwe hili moja. Nimekuja kumwangalia huyo na kuwasabai nyie wengine.
Kiukweli mjomba, mimi ndo nilimtuma Moses aje akwambie hayo aliyokuambia. Mume wangu, nahitaji kuambia kitu kimoja,
Karibu.
na kitu hicho najua kitakusurprise sana na kitakuwa kigeni sana masikioni mwako, ila nakiongea kwa sababu nimekifikiria kwa ukubwa na ninamaanisha. Hivi unakumbuka mimi ni mtu pekee ambaye namchukia sana mjomba wako?
Nakumbuka na najua sana tu kwamba unamchukia mjomba Luna Shaku.
Basi naomba ili leo niliweke sawa, na jambo ninalotaka kukuambia litakuwa geni sana masikioni mwako. Mimi mjomba wako nimemsamehe, yaani nimemsamehe na maanisha, kwa sababu nimefikiria sana, sisi ni binadamu, na kama unakumbuka kuna kipindi mimi nilipata matatizo, hakuwepo mama yangu, wewe mume wangu hakuwepo, lakini mjomba wako aliniona na akanisaidia, japokuwa kulikuwa kuna sintofahamu, lakini alinipa msaada. Mimi naona nimsamehe, tuishi maisha mazuri na tuishi maisha mengine.
Mke wangu, unayoyasema ni kweli? Umemsamehe mjomba Luna? Wow. Bila shaka mjomba Luna atafurahi sana kuyasikia haya. Natamani niende nikamweleze juu ya hili, na sio muda mrefu. Wacha niende sasa hivi nikamwambie mjomba Luna umesamehewa.
Haswa mume wangu, na hiyo ndio lilikuwa wazo langu kwamba uende na hata ukimkosa jitahidi sana umpate, umwambie habari hizi. Mimi sina kinyongo naye tena, na napenda muda wowote, saa yoyote aje nyumbani.
Nimefurahi sana kusikia hiyo mke wangu. Unajua mke wangu, mjomba Luna ni mjomba wangu ambaye mimi nampenda sana, na ukizingatia mjomba ni sawasawa na mama. Sasa unapokuwa humpendi, yani najisikia vibaya sana moyoni mwangu. Kwa hivyo kama umemsamehe, bila shaka yeye mwenyewe atafurahi kuja kujumuika na sisi, familia yenye furaha. Mimi nadhani tuendelee kutumia hizo miti shamba, huenda Mungu atatusaidia, tutapata kitoto chetu ambacho atakuwa ametubariki nacho.
Lakini hapo kwenye miti shamba mimi nahisi, lakini sina uhakika, kwa dawa tunazotumia zinaleta matokeo chanya.
Wow.
Sina uhakika.
Lakini si tayari umesema kuna faraja iliyomo ndani?
Ni maneno ya kusadikika.
Wow. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi ngoja mimi nikamtaarifu.
Na nikwambie tu kitu kimoja, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe leo mpaka kesho kwa Mungu, kwa sababu nimefikiria sina haja ya kukununia.
Oya Maganga. Maganga. Oya Maganga.
Which is which, Kenge boy manyoya. Vipi?
Ah, ndugu yangu. Kila nikijaribu kuja kwako hapa na kukuta umelewa. Ndugu yangu, huna hata mapumziko?
Asa wewe kwa akili zako timamu na uelewa wako na sura yako mbovu kama mkanga sumu hiyo, wewe unafikiri nisipokunywa chungi stress zitatolewa na nini? Mimi na refresh zangu mind.
Sawa. Tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi nimekuja na swala moja la kazi ndugu yangu. Mimi naomba ndugu yangu pale kazini kwako nifanyie mpango na mimi nipate kazi.
Yaani bwana majengo sokoni miuzi usichokijua pale ofisini mimi walinifukuza eti sababu eti wamenikuta nakunywa gambe chungi. Yeye utaki au
Hata sometimes nikikaa huwa mwanangu tumboni ana miss baba yake.
Mimi nafurahi sana kulisikia hilo, maana ndo nililokuwa nalitaka liwe na suluhisho lake. Na je, vipi, umeshamwambia tayari Moses kwamba umeshabeba kiumbe?
Mimi sijamwambia, na lile pale najua lilivyolijinga lina amna mtoto, Nikimwambia yani sijui atanipa nini. Nahisi atanipenda mara 10. Kwa hiyo napendwa huku, napendwa huku. Kwa mtoto na baba.
Mimi ni kuahidi kitu kuanzia saa hizi mjomba, nitakuzingatia kuliko yeye Moses. Kwa hapo kwako wewe itakuwa ni double impact. Yaani nahakikisha nitamzingatia kuanzia sasa hivi alivyo hapo na mpaka atakapokuwa, mpaka anapotaka kusoma nitazingatia, kwa sababu mpaka unavyoniona uzehe huu wenzangu wananicheka.
Alafu isitoshe yule nani yule daktari Andunje yule anakatia pombe yule kwa kujificha, wananywea chooni. Mimi nakunywa live wakanifukuza.
Ah, Maganga we chizi kweli wewe. Unawezaje kunywea pombe kazini pale na ingali unajua kabisa pale ni hospitali? Wanasema siku zote chezea mshahara usichezee kazi.
Wewe kweli kuna madaktari wangapi pale Tanzania hii wakunywa chungi, wanavuta bange aka majani zitano, lakini wanafanya operation vizuri hao. Yaani kwanza mtu ukivuta bangi jicho linakuwa linachungulia, yaani kama unazalisha mwanamke, zile feelings za kijinga kijinga zinaenda, unamzalisha vizuri. Wewe sio vuta bangi, ukienda kuzalisha uvute bangi utaingiwa na tamaa kenge.
Sawa, hata kama wanatumia pombe, lakini wanatumia pembeni, sio kwenye kazi.
Ongea kilichokuleta kwanza kabla sijarudi humo, maana umenikuta na starehe zangu mle.
Ah, tuachane na hayo ndugu yangu eh. Hata kama umefukuzwa kazi sio mbaya, lakini unaweza kunifanyia mpango kwa bosi wako huyo nikapata kazi ndugu yangu.
Ah, bosi kuongea naongea naye, lakini siku hizi kazi zinanunuliwa.
Kina Nasoro bakunseha uteno mwana ukugosi pawerere. Ebe jamani, sarizi wandetera wandemera hana na nzaho. Kwa kweli nakuomba usije ukajaribu kutoa. Hata ukisema nikujengee nyumba Chanika, wewe niambie mimi. Na pia nataka nisafiri, kuna mchongo naenda kuufanya mkubwa sana ambao unaweza kukusababisha wewe ukatembea huku umekaa.
Sawa, mimi sina neno. Nakutakia tu safari njema.
Basi sawa, kutali ntamuha, lakini nkuleshere hansi obashi ukumwenyezi umwana mambo ga matumizi nishoni nishoni nge matunda tunda omupe sawa.
Sawa kipenzi, nashukuru sana.
Yaani mchawi ni hapa shillings money. Oyo choku my money. Choku my money. Zingatia maokoto bosi bosi. Yani ukiwa na pesa wewe kazi inaweza ikakufusia hapa ukafanya kazi na bichi lako kala Pacome Zouzoua.
Sawa, hilo Maganga halina shida. Sasa inategemeana sasa hapo anaweza kunihitaji labda kiasi gani labda.
Wachi. Kengeboyo manyoya na pesa huyo. Kimwambia 50,000 tatumia wiki moja. Ah, hujasikia eh? Sawa, hamna shida. Hamna shida. 150,000 hapo.
Ah, 150,000.
150,000 kwani uwezi?
Hiyo haina shida ndugu yangu, mimi naweza kukutafutia tu nikakuletea tukaenda kwa huyo bosi.
Sasa kwenye 150,000 ongeza buku ya udalali.
Karibuni.
Asante. Dokta, nimepita pale ofisini kwako sijakukuta, nimekuta ofisi imefungwa, hivyo nikaamua kuja hapa kwako kwa sababu nimesikia kuwa umefungua hospitali hapa kwako.
Aha. Kwa hiyo nikusaidia nini?
Huyo hapa ni mpenzi wangu, ila kwa bahati mbaya nimempatia mimba, na hilo swala limekuwa kikwazo kikubwa sana nyumbani kwao, na hofu yangu mimi, huyu hapa ni mwanafunzi, na hofu ya kwenda jela, hivyo nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo kama inawezekana.
Aha. Basi sawa. We binti, unaitwa nani?
Pili.
Uka Pili? Sawa, hebu ingia ndani.
Hii kazi inawezekana. Sasa hebu niambie, wewe umejipangaje?
Kwa sasa dokta, sijajipanga kwa chochote. Kwani kazi hiyo itachukua muda gani?
Hili jambo wala halina muda mrefu sana. Yaani dakika 10, dakika 20. Mimi kazi yako nilikuwa nimeimaliza. Wewe umejipangaje? Maana kutoa ujauzito sio kitu rahisi unajua.
Basi sawa, kama dokta ni hivyo, itachukua kama dakika 30 20. Ngoja nikapambanie kwa mazingira ni force. Nione hicho kiasi nakipata ili nje nikupatie.
Nisikilize kijana. Pambana utakapopambana. Ndani ya hiyo nusu saa utakayomaliza, uje na shilingi 50,000 yako. Sijui unanielewa?
Basi sawa dokta, mimi nimekuelewa. Ngoja nikapambanie hivyo.
Basi sawa Madam Maganga, mimi ngoja nikuache niendelee na shughuli zingine nikatafute angalau hiyo kiasi cha pesa hicho.
Ish, no problem sister. Uweza kuondoka. Baba, nikupe siri. 151,000 inaminywa. Kazi upati. Kenge boy manyoya. Utafikia hapa wewe na blichi lako la Pacome Zouzoua. Nyenze kamalizie mzigo.
Kwa kwanza kukutana na kaka baby.
Hebu nipe mrejesho huko ndani.
Nimefanikiwa kumtoa ile mimba, lakini amepoteza damu nyingi sana kiasi kwamba imepelekea mpaka amepoteza maisha.
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue.